Super Original Films.
Azizi. Mbona huko kaka kufanya hivi? Hai. Mtu mguu. Aziza!
Hai? Mbona mbio mbio kuna nini huko? Ha? Wewe Aziza. Sasa kama kuzwana nani? Aziza. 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 Wewe. Hebu toka. Hivi. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo. Hebu toka. Hebu niambie unakimbizwa na nini? Sasa unaenda wapi? Hebu niambie unakimbizwa na nini? Hebu njoo huku. Hebu kaa. Hebu tulia wewe. Hebu kaa hapa. Niambie kuna nini? Kuna nini huko? Wewe sina kuuliza.
Nyoka.
Nyoka na nini? Nyoka na nini wewe? Mbona unataka kuniambia? Ama kufanya nini nyoka? Aziza. Nyoka mkufanyaje? Aziza.
Nyoka alinidanganya. Kumbe Terry si mgonjwa chochote.
Ha?
Alienda nifungia. Kwa bahati nzuri Zawadi ndo akaja nifungulia.
Ah! Huyu nyoka kwa nini anapenda kunifuatilia fuatilia hii?
Alisema hujatoa mahari.
Ah. Kwa hivyo ina maana kwamba yeye hatukuelewana wakati ule tulipozungumza. Sasa hizo njama zake mwambie hazikufua dafu. Mimi sipendi kabisa hiyo tabia anayonifanyia. Na ataniita mbaya huko ambako tunaenda. Kakako ataniita mbaya mimi Aziza. Mimi nimechoka na hizi tabia zake. Na raundi hii naona amechokoza nyuki ambao wametulia. Lazima wamuume tu.
Kama alikuwa anataka ugomvi ama kutaka kuongea, angekuja akaongea na mimi. Kwa nini nakutesee sasa? Mimi nimechoka na hizi tabia zake. Alikuja hapa akanipigia kelele, ataka mahari, ataka mahari, akaona haitoshi. Kumbe hanijui huyu. Haya. Naenda mimi mwenyewe na haya mambo nitamaliza pole pole. Wala hata usilie. Wewe nyamaza. Tamaliza mwenyewe pole pole. Kumbe ni mpumbavu huyu.
Sasa basi, nimekuja hapa na ujumbe wa furaha leo.
Mm.
Ile swala lenyu ambalo lilikuwa mmenipatia nifanyie kazi nimelikamilisha leo. Sawa bwana.
Hongera bwana. Hongera sana.
Kwa hiyo sasa hivi tunavyoongea hapa, Aziza yuko nyumbani kwangu kule.
Unajua mimi wala hata siamini kama ilikuwa utafikia hapo. Mimi nasema kongole kwa hilo.
Kumaanisha ushamtoa, uko naye kwa nyumba.
Niko naye kwa nyumba na hivi sasa basi kilichobakia kazi kwenyu, malizaneni na Karama.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza tu swali la haraka haraka. Hivi kwa Karama ulikuwa unahitaji mahari ama kichwa cha Karama?
Kichwa? Mimi hebu kidogo. Mimi kwa Karama nadhani ugomvi wa mimi na Karama ilikuwa ni Aziza. Na Aziza leo nimemchukua yuko nyumbani. Kwa hiyo sina tena ugomvi na Karama. Kwa hiyo kilichobakia nyinyi wawili malizaneni na hiyo kazi ambayo imebakia. Mimi siko hapo, nimejitoa.
Nyoka, mimi nitakwambia lazima uwe uko na vita na Karama. Unajua nini? Wakumbuka ile siku tukakupata pale malishoni ulituambia nini?
Lakini mimi niliongea tu, yale ni maneno tu mimi niliongea. Mimi niliongea tu, sikuwa namaanisha.
Sawa. Mimi acha nitafikiria adhabu gani nitampa, maana kifikiria kumtoa, kumtenganisha nafsi na mwili, hiyo si kazi yangu. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nitakaa nifikirie ni adhabu gani nitampa, alafu tutajadiliana na mwenzangu. Na katika hii adhabu mimi nilikuwa nataka kukuhusisha pia wewe.
Hapo sinihusishe. Mimi hii kazi ilikuwa kubwa sana. Mpaka kufikia hatua kumchukua Aziza pale kwa Karama, nimepambana sana. Mimi sina shida kwa hilo.
Na tukipata ufumbuzi tutakuja kwako tuandamane.
Sasa tutaandamana tena vipi?
Hapana.
Tutaandamana tena vipi?
Nyoka.
Mimi kazi yangu nishamaliza. Kwa hiyo nyinyi watu wawili nendeni mkamalize ile kazi ambayo imebakia. Msinihusishe tena kwa kazi yoyote kuhusu Karama, sitaki. Aziza yuko nyumbani, sina tena ugomvi na Karama. Lazima tushikane tena hapa.
Lazima nyoka.
Sasa mbona kwa hili la kumtoa Aziza pale nilifanya mimi peke yangu, mbona sikuwahusisha hili? Kwa hiyo haya mengine yote ambayo imebakia nyinyi malizaneni nayo, nyinyi mko wawili, muogopa nini?
Sawa, yasiwe mengi. Sisi acha tuende tukapange ni adhabu gani, alafu tutaangalia kama tutakuhusisha ama tutakuhusisha.
Basi hakuna lazima hapa kunihusisha. Mimi yangu nishamaliza, mtakunihusisha nini tena? Ni vipi?
Wewe wenyewe. Ha? Hapa tayari hakuna mtu hapa. Lakini una bahati nyoka wewe. Lau ningekuja nikakupata mimi. Hey, ndio ungejua mbichi mbivu na mbichi. Yaani utachukuaje mke wangu uje umtese tu? Hadi umfunge, umfunge, umfunge kisa sababu nini? Kama wewe mwanaume pambana na mimi, usipambane na ndugu yako. Yule wa kike. Mbavu mkubwa. Alafu nije nikupate sasa njiani siku moja ndio utajua mimi ni nani. Ujinga ujinga sitaki bwana. Mwanaume kamili anapambana na mwanaume mwenzake, lakini asipambane na wanawake. Kwani wewe ni mwanamke wewe paka upambane na mwanamke? Si ujinga nini huu? Alafu mjinga huyu. Una bahati umuondoka wewe. Kesho nije nikupate. Kata kata mapanga hapana. Chome ile ya nyumba hii alafu naondoka. Mbavu wakubwa. Siku zote basi kukusumbua kusumbua.
Yaani mme wangu wiki tu hii moja ushanifuata tayari. Si mimi nilikuwa narudi leo zangu nyumbani.
Si mambo na kukufuata mke wangu. Eh?
Ni mambo gani?
Huku nilikotoka huku.
Ulikotoka kuna nini?
Hey, kuna makubwa. Kuna makubwa nakwambia, huku sasa hakukaliki, ndio maana hata mimi nimeamua kwamba nisikae kule. Si eti nilikuwa nakufuata wewe. Mimi nilikuwa sasa nakimbia.
Wakimbia wakimbizwa na nini? Mimi sioni unakimbizwa na nini?
Hujui mke wangu. Wakina Boni wamenichongea mimi kwa Karama.
Kina Boni tena?
Wakina Boni.
Hawa kina Boni kwani wanakutafutia nini?
Mke wangu. Wakina Boni si waliniambia kwamba mimi nende nikamchukua Aziza pale nyumbani kwa Karama, nimlete pale nyumbani ili hao wapate nafasi ya kumuua Karama, kwa sababu hawezi muua Karama kama Aziza yuko pale nyumbani, atasikia vibaya. Nikawasikiza, nikaenda mpaka pale nyumbani, nikafaulu kweli mimi kumchukua Aziza kuja naye kwangu pale.
Sasa shida itokea wapi?
Nikamfunga. Shida imetokea hivi, nimemfunga Aziza. Sawa. Zawadi naye yule dadangu sijui kama ametoka na wapi, akaja akamfungulia Aziza. Aziza akaenda kumuelezea Karama kila kitu. Sasa inatafutwa. Sasa inatafutwa mke wangu. Sasa inatafutwa sana.
Sasa mume wangu, hizi ni shida gani unatuletea? We mwenyewe ni huyo Aziza mwenye unamfunga huyo. Mwenyewe mahari yake ilikuwa wewe upone. Sasa hizi utauawa wewe na Karama.
Kwa mpole, unajua sasa hayo tayari yashakoseka.
Sasa mume wangu, hizi mbio zote unatoroka utafika. Karama ni mdomo tu akupata. Mimi hata kwanza sijakosea, ni turudi nyumbani.
Mimi sirudi. Na wewe pia huku hutaenda. Geuka turudi huko ambako umetoka. Usitaki tushindane.
Basi mimi huko kwetu mamangu anatoka. Mamangu anatoka ameenda kwa dadake kule kwa shangazi yangu. Sasa mimi sijui nataka twende wapi.
Mimi sijakwambia twende kwenyu. Mimi mwenyewe najua tuenda wapi. Geuka turudi huko ambako umetoka. Huku hakukaliki, huku sasa ni moto, moto kila mahali, huku tumeharibu. Twende, twende, twende mke wangu.
Lakini mke wangu mamangu mimi acha tu nikwambie ukweli, umeniudhi. Mimi nafikiri mtu mkubwa una maana, kumbe hata hauna.
Sasa nakuulizaje, wewe wanisikiza mimi ama watakuleta sheria zako?
Lakini hata kama nakusikiza wewe, Karama wewe mjua tu Karama vizuri.
Twende basi, twende.
Hata kama shemeji yako.
Ndio nakwambia twende, twende, twende.
Kwani Aziza amekuwa aiwe?
Ah. Mbona uko hapa?
Umeamkaje?
Mimi nashukuru, sijui wewe.
Vizuri. Na mwili?
Ah, mwili kidogo, yale maumivu yamepungua. Yale maji yalinisaidia.
Oh, vizuri kama uko sawa.
Asante sana. Sasa ni alfajiri. Nilikuwa nashuka shambani pale nikang'oe mihogo, usielewa tena.
Sasa haina haja uende huko shamba, maana ule muhogo wa nazi wa jana ulibaki. Na isitoshe pia ulibakisha vipande vyako viwili vya papa.
Basi hata nilikuwa nimesahau. Sio jua shibe tena.
Bonito! Ah. Niambie. Poa. Uko na mgeni hapa?
Ndio kaka.
Mambo.
Poa.
Naomba samani, naomba kidogo niongee naye.
Hakuna shida.
Sawa, niko hapa.
Chelewa.
Sawa.
Dada.
Karibu.
Mambo.
Poa.
Mwalimu kaka.
Boni. No. Yaani hata mke wako Nuru hatujampata tayari umeleta mke mwingine ndani ya nyumba.
Mbona ufikie huko?
Sifikie huko nini?
Yule binti anahitaji msaada wangu. Nilimwokota tu njiani. Maana kuna siku mimi nilikuwa nimetoka safari zangu. So unajua Waridi huyu? Nilipata Waridi akipiga kelele aomba msaada. Sasa niliposonga karibu kampata yule binti. Sasa hata mwenyewe ukimwangalia, yule ni mgeni, tofauti kabisa na watu hapa kijijini.
Lakini Boni hujafanya vizuri vile. Sasa kwa mfano mke wako awasili sasa hii, utamwambiaje mke wako?
Ni kweli, lakini naomba unisamehe kaka. Tukiangalia kabisa mgeni ule uliwahi kumuona hapa.
Mimi sijawahi muona, ndo nimeshangaa naona michoro ya kijiji kingine.
Ndio hivyo sasa, mimi sasa nilimleta hapa, alikuwa kabisa hana fahamu. Sasa nilivyomleta hapa, kabidi nikachukua hatua za kisheria, nikaenda kwa mzee wa kijiji na sasa yuko pale. Mimi siwezi jamulia kitu bila kukuhusisha, ilikuwa kama ajali yani.
Sawa Boni, lakini wakati mwingine watakana unishirikishe, mimi ndo rafiki yako mkubwa.
Najua hilo, maana tumesaidiana kwa kila kitu. Lakini kama ukijua, sahau tu.
Yalopita si ndwele kaka.
Sasa haina shida, ache mimi nirudi zangu hivyo. Takupitia kesho.
Sawa, lakini nadhani kuna chakula pale, twende.
Ah, mimi niko sawa.
Ah, acha hizo nayo. Kama umenikasirikia.
Ah, hapana, siwezi nikakukasirikia Boni. Wewe ni mtu wangu.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Pole sana.
Ah, basi ni kama vile tulivyoongea kule.
Ni sawa, lakini wewe zingatia sana.
Hamna tatizo.
Ah.
Ah, naona.
Boni tena.
Ah, basi sawa, niko ndani basi.
Hata haina haja uende.
Eh.
Mimi nilikuwa natoka tu mara moja.
Oh.
Nilikuwa nimekuja kumwangalia. Ila pia Boni, nilikuwa nakuomba umwangalie sana ubinti.
Eh. Ah, sawa. Lakini umemfanya nini?
Hata ilikuwa namuuliza kuhusu kile kisa ama alikuwa katika hali gani mpaka tukamkuta vile ile siku.
Au mambo kufa kumkumbusha. Nyaize. Tuingie ndani basi.
Tangulia naye.
Hapana. Tuingie wote.
Ah, jamani naomba niwaache.
Ah, sawa. Kwaheri.
Aya.
Tuingie ndani tafadhali.
Aya jamani.
Wajua uko hapa kwa ajili yangu. Sawa? Mimi naomba tuingie ndani tafadhali. Tafadhali. Mimi sipendi kuona katika hali hii.
Mbona hujui maumivu gani mimi napitia kila nikikumbuka ile tukio?
Lakini Nyaize, sishakukataza mambo haya kukumbuka alopita. Mimi najua ulipitia kipindi kigumu, lakini nakuomba tafadhali. Sahau yote. Yalopita si ndwele dada. Tuingie ndani. Sawa? Tafadhali nakuomba. Jikaze. Tuingie ndani. Pole sana.
Aziza, shemeji yuko?
Ah, shemeji yako ametoka, alikuwa hapa zunguka zunguka, alafu huyo akatoka.
Asubuhi hii. Haya, tuachane na hayo. Hebu nikuulize, yaani kulikuwaje mpaka nyoka akakufunga vile?
Dada Zawadi. Mimi nyoka alikuja hapa akanambia mke wake ni mgonjwa, twende kule kwake nikamsaidie kazi mbili tatu, kwa sababu ile hali ya Teri mi sifurahii. Mi nilikuwa nakataa. Mume wangu Karama akanambia, a, wewe nenda ukamsaidie. Mimi nikashikana na nyoka, nikaenda paka kwa nyoka. We he, kilichonikuta sasa ni kile ulikuja kiona pale.
Lakini Aziza, ona nyoka si usiona nyoka alifanya mambo ya busara sana pale. Ila tu penye alikosea ni kukufunga. Unajua umempa nyoka shida nyingi sana wewe. Amekulea. Sasa hivi umekoma kama mwanamke, umefika mwanamke mpaka wa kuolewa. Hivi nikuulize wewe, utakaje na mwanaume hata hajakutolea mahari? Alikuwa wewe utoke naye apate mke. Hiyo mahari enda kamalizie kule. Saa hii Karama mwenyewe hata kutoa hata mahali wewe.
Yaani mimi huwa nakuona na akili, lakini kumbe una akili finye hivi. Hivi wewe nikuulize, yaani hivi mimi nilikuwa ni bidhaa? Huyo nyoka yaniuza mimi ni bidhaa?
Ah, ndio hayo sasa. Lakini pia mimi namuunga mkono.
Na ndio maana hautaolewa.
Ah, mimi sina tamaa ya wanaume.
Mimi naona hapo mfikishwa na la maana, kumbe yalokufikisha ni hayo.
Hivi Aziza, wajisikiza vile unaongea wewe?
Eh, najisikiza.
Haujui yule ni kama mzazi wako wewe. Kwa hivyo unafaa muheshimu kenye anakuambia, unafaa muheshimu hivyo hivyo. Nenda nyumbani, Karama akipata mahali atakuja kutolea na kuchukue, si anakupenda?
Sasa ngoja nikwambie hivi, nenda kamwambie huyo nyoka. Karama atalipa mahari na wakati wake.
Lakini kaa ufikirie, hebu niangalie. Kaa ufikirie kama mwanamke. Unafuliaje mwanaume hapa nguo tu unaamka tu unakaa tu, na umekajikaliza tu hapa. Na kwani utaishi hivi bila kutolewa mahari wewe?
Kama mimi mwenyewe nimeamua nitaishi.
Haya, atatoa basi. Na mimi nimeenda.
Safari njema.
Vipi utokako?
Kwema.
Ah, karibu.
Asante.
Nafurahi sana kukuona shemeji yangu.
Vizuri pia mimi nafurahi.
Mzima lakini.
Namshukuru Mungu ni mzima.
Bila shaka ulibadilisha mawazo.
Acha ujio wangu nikuja tu nisaidie na chochote.
Lakini shemeji, yani wajua itapendeza sana kama utakuja ishi na mimi hapa kama nilivyokuambia.
Habari yako? Nzuri. Pon, maji ndo haya.
Ah, asante.
Huyo ni nani Boni?
Ah, huyu ni mgeni wangu.
Mgeni wako ama mkeo?
Bado.
Yaani uliona usimtafute dadangu wewe mwingine?
Unajua umefika mbali.
Haya chenye nilikuwa nakitaka mbasi, wewe achana na mimi, acha tu niende zangu nikafe njaa.
Sikiza shemeji yangu, lakini mbona uko haraka huko?
Achana na mimi niende.
Nusra.
Lakini Nusra, tunaweza tukakaa tukaongea.
Wewe baki na huyo mgeni wako na mimi niache, acha tu nife na njaa.
Nusra. Nusra.
Boni. Mbona sikuelewa?
Usijali, utajua kila kitu.
Ameondoka na hasira na sio vizuri. Kuna matatizo gani? Wajua mimi sasa ndo nakaa na wewe. Ni bora uniweke wazi. Mimi nisingependa niingie kwenye matatizo. Tayari mimi mwenyewe nimetoka kwenye matatizo.
Nitakuelezea na kuahidi nitakuelezea kila kitu. Vile ulipata muda wa kunielezea matatizo yako, mimi pia nitakuelezea. Hakuna hata moja nitakayokuficha.
Nilikotoka nimepitia misukosuko mingi. Nisingependa nipitie misukosuko pia hapa kwako.
Angalia, madam tuko wote hapa, mimi nitakuelezea kila kitu.
Lini?
Wakati wowote kwanza sasa. Naomba uniamini. Sawa?
Sawa.
Wewe ingia ndani tukaendelee zile shughuli. Nisamehe sana.
Mboni, lakini nisingependa uwe kwenye shida.
Sawa, lakini naomba nisamehe.
Ela wenyewe wako. Mlango umefungwa na tumbu. Lakini inaonekana hawako mbali. Sasa basi, nitafanya mizunguko yangu yote na baadaye nitarudi hapa hapa. Yaani leo siku haipiti, jua lizami kabla hawajanilipa pesa yangu. Biashara yenyewe ndio hii, hamjanilipa, mnataka nile wapi?
Samahani.
Habari yako?
Nzuri. Samahani dada. Ah. Mtoto unaonekana una heshima sana. Ah,
Asante.
Pole pole kidogo. Wajua usione nashangaa nini yani, nashangaa kwa sababu kile nikiangalia wewe si wa kijiji hiki, naona tofauti. Usijiangalie.
Unajua huu mchoro unanionyesha kwamba kweli wewe si wa hapa.
Mimi ni wa kijiji cha Galana Kulala.
Gala na Kulalo. Ah, sasa huku unatokea wapi na unaelekea wapi?
Huku nimetoka kuangalia mrenda na mabenda.
Sasa huku labda unakaa sehemu gani?
Huku naketi kwa Boni.
Oh, kwa Boni.
Sijui kama ufahamu.
Ah, labda Boni mnajuana kivipi?
Mimi ni mtoto wa shangazi yake.
Mtoto wa shangazi yake. Oh. Wajua usione kwa nini nimekuuliza hivyo. Hivi karibuni Boni alikuja mke wake akapotea. Sasa nilikuwa nafikiri labda alikuwa wewe.
Na pia kama nikuoa si wana kijiji mngejua.
Ah, wajua yule naye visirisiri yule. Ana visirisiri. Basi vizuri. Vizuri sana. Ah, kwa kweli unapendeza.
Asante.
Ah, labda ni kufahamu vizuri, sijui unaitwa nani?
Jina langu sidhani kama litakusaidia.
Hapana. Hapana, usiseme hivyo. Unajua kuna leo na kesho. Na wewe umesema kwamba wewe ni mgeni, waweza fika mahali labda umepotea njia hivi, ukaniona mimi ukaniuliza. Sasa ndio maana kuna umuhimu wake hapo. Na hizo. Na hutaki kufahamu jina langu? Nyaize? Ndio. Jina zuri kama mwenyewe. Kweli huu mtoto ningelikuwa sijaoa, basi ningeoa huu. Sijui nipige chini ya maji Aziza sijue. Hapana, nitakuwa namkosea mke wangu. Haya, lakini tuonana tu siku nyingine.
Niambie Nusra, mbona si kawaida yako kuona katika hali hiyo?
Na makubwa.
Kuna tatizo?
Jamani, nina matatizo makubwa sana.
Hemu niganyie nusu hayo makubwa, tusaidiane kufikiria.
Hayasemeki hao yangu. Yananiumiza sana.
Kuna nini?
Wajua juzi nilienda kwa Boni.
Kwa Boni?
Niliyoyakuta. Naona dunia imekuwa chungu kwangu.
Ulikutana na nini? Hemu niambie.
Yaani shemeji Boni ameamua kuoa mke mwingine.
Habari zenu?
Nzuri.
Karibu.
Wewe una habari? Boni sasa ana chuma kipya. Boni yule mmoja. Hey, mbona shtuka kama alikutongoza?
Hebu acha hicho. Alitoa wapi mke?
We, ana mtoto mkali.
Mkali unamjua huyo?
Sijui kama wamjua, yani mweusi hivi kidogo, ana nywele ndefu. Kama mwenzangu ufiki hata kama waringa vipi.
Kaka, kumbe umeamka. Oh. Maji ya kuoga yako tayari.